Mimi naitwa Liangoga Modestus. Sitapokea kwa sababu yeye sio zawadi yangu, zawadi yangu ni mke wangu ambaye nitaishi naye maisha marefu.
Lakini ni zawadi tu kama zawadi ya gari.
Hivyo ni vitu vya dunia, mapenzi hayaendani na vitu vya dunia. Kwa sababu mimi ningechagua gari, ningeenda kuchagua gari showroom, lakini nimechagua mke wa kuishi naye.
Kwa majina naitwa Juma Mohamed Muhini almaarufu kama Cheche. Kwa kupokea na kwa ngumu, kwa sababu unajua inategemea mmeachana vipi, kwa wema au kwa shari.
Kwa hiyo kama mmeachana kwa wema unalipokea.
Kama mmeachana kwa wema unaweza ukapokea kama kwa wema, ila kwa shari huwezi kupokea zawadi kama hiyo, na hujui kusudio lake ni nini mpaka anakupa zawadi hiyo. Kwa hiyo itategemeana na kuachana kwenu, ndio zawadi hiyo inakuwa na mantiki kwenye kuipokea, ila kama kwa shari hutoipokea. Kwa hiyo nafikiri zawadi ya kitu bora ni pesa kuliko ni kitu. Kwa hiyo inaweza ikazalisha ugomvi mwingine huku kwenye makazi mapya.
Kwa mimi, kwa mtazamo wangu, sitopokea kwa sababu nishaolewa na mume mwingine. Ule mwanaume atajisikia vibaya nikipokea lile gari.
Mimi kwanza naitwa Rafael Alfred. Lakini hilo swala kuletewa zawadi na ex wangu wa zamani ambaye tumeachana, Gari
Gari. Tena range.
Kwenye harusi yangu, inategemea, lakini naweza ikawa ndani. Kwanza atajitambulisha kama nani, rafiki huyo, rafiki kivipi? Lazima atahoji kuna undugu ndani yake au inakuwaje? Sababu kama hakuna undugu, lazima mwenzangu atakuwa na alama ya kuuliza, kwa nini huyu mtu kamletea? Yeye ni nani kwenye familia au kwenye ukoo? Inawezekana hawajawahi kumsikia au kumuona kwenye ukoo. Sasa analeta gari vipi? Nitasema huyu rafiki yangu kutoka wapi?
Rafiki yangu wa zamani.
Wa zamani kivipi? Lazima atakuwa na maswali ya kujiuliza. Rafiki wangu wa zamani, manake ni mpenzi wako, mpaka anakuletea gari, manake mapenzi bado yanaendelea. Kwa hiyo
Uweze ukachukua.
Inakuwa ni mtihani mgumu. Kwa haraka haraka unaweza ukasema siwezi kuchukua au nitachukua, lakini kiukweli inahitaji tafakari ya kina.
The Bantu, The Bantu.